Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha leo. Tafadhali bonyeza alama ya like na ya kusubscribe ili ujulishwe tunapoweka au tunapo upload video nyingine kama hii. Na hivyo leo tutazungumzia sauti za Kiswahili. Sauti ni sehemu ndogo kabisa ya neno ambalo haiwezi kugawika zaidi. Kuna aina mbili za sauti, irabu na konsonanti. Hivyo leo tutazingatia sana irabu za Kiswahili. Kumbuka, irabu zinapotamkwa hewa huwa haizuiliwi katika ala za matamshi. Je, wafahamu kuna irabu ngapi za Kiswahili? Katika lugha ya Kiswahili kuna irabu tano ambazo ni irabu ya A, E, I, O na U. Hivyo, katika uainishaji wa irabu kuna vigezo ambavyo huzingatiwa. Kigezo cha kwanza ni mkao wa mdomo. Cha pili, mwinuko wa ulimi kinywani. Cha tatu, sehemu ya kinywa au ulimi inayotumika. Tuangalie kigezo cha kwanza ambacho ni mkao wa mdomo. Kumbuka una midomo miwili, mdomo wa juu yaani upper lip na mdomo wa chini lower lip. Unapotamka irabu za Kiswahili kuna hali ya midomo au hali ambayo midomo huwa, na hali hii ni mbili tu. Kwanza, midomo huwa imetandazwa. Pili, midomo huwa imeviringwa. Midomo ikiwa imetandazwa hutumiwa kutamka irabu A, E na I. Nayo midomo ikiwa imeviringwa, yaani ikiwa round, irabu zinazotamkwa ni O na U. Kigezo cha pili ni mwinuko wa ulimi. Ulimi unaweza kuinuka juu, kati au chini. Katika utamkaji wa irabu I na U, ulimi huwa umeinuka juu ya kinywa. Tunapozitamka irabu E na I, sorry, tunapozitamka irabu E na O, ulimi huwa hauko juu wala chini. Hivyo tunasema ulimi huwa kati. Na tunapotamka irabu A, ulimi huwa chini ya kinywa, na hivyo tunasema ulimi huwa chini. Kigezo cha tatu na ambacho ni cha mwisho ni sehemu ya kutamkia katika kinywa. Ina maana kuwa sehemu ya ulimi inayotumika kutamkia irabu ikiwa nje ya ulimi tutapata irabu za mbele ambazo ni irabu ya E na I. Na ikiwa sehemu ya ulimi inayotumiwa ni ya kati, basi irabu hizo ni zitaitwa irabu za kati. Irabu zenyewe zitakuwa ni irabu A. Na ikiwa sehemu ya ulimi inayotumiwa ni ya nyuma, basi irabu hiyo itaitwa ya nyuma. Na irabu hizo za nyuma ni irabu O na U. Asante sana kwa wakati wako. Subscribe, like video yangu ili uweze kupata video nyingine kama hii. Shukran sana.